Bwana Yesu asifiwe. Leo ni wakati mzuri tena na kwenda kuwaletea neno la Mungu, lakini kabla sijawaletea neno la Mungu, nina mgeni hapa, ningependa ajitambulishe yeye mwenyewe.
Kwa jina naitwa Maka, I'm Mrs. Mhembelo. You are all welcome. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Haleluya. Basi leo somo letu la leo unasema kabiliana na juhudi zao. Tutajifunza nini kukabiliana na juhudi zao? Wakorintho wa kwanza 2:6 inasema lakini twanena hekima miongoni mwao walio wakamilifu, walakini ni hekima ya ulimwengu huu, wala ya wakuu wa ulimwengu huu wanaobatilika. Ni muhimu kulifahamu neno zaidi na kuliruhusu likae ndani yako kwa wingi. Hili ni jambo la muhimu kwa sababu tuko katika siku za mwisho. Na baadhi ya watu binafsi na vikundi vimekuja na mbinu mbovu na kusababisha maumivu magumu yasiyoelezeka, njaa, uharibifu usio na kifani, kifo katika ulimwengu. Lakini kwa neno ndani ya moyo wako na midomoni mwako unaweza kupinga juhudi zao na kuziharibu. Soma aya yetu ya ufunguzi katika tafsiri itwayo Amplified Classic. Inasema hivi: tunapokuwa miongoni mwa watu wazima, tunaachilia hekima ya juu zaidi, ujuzi wa mpango wa kiungu uliokuwa umefichwa hapo awali. Lakini kwa kweli sio hekima ya wakati huo wa sasa au ya ulimwengu huo wa viongozi na watawala wa nyakati hizi wanaoangamizwa na walio wa kupita. Tambua kwamba kutokana na kuinena hekima, yaani kulinena neno, adui anafadhaika, mipango yake inavurugika na kubatilika. Mungu hafanyi hivyo kutoka mbinguni, hapana. Hufanyika kupitia sisi. Sisi ni shoka na silaha zake za vita. Tunapata hilo neno kutoka Yeremia 51 mstari wa 20. Ukiwa katika kujadili matendo na shughuli za watu waovu na wasio na akili, mabwana wanyonyaji wanaotaka kuwaweka watu wa mataifa katika utumwa, wewe tangaza tu kile ambacho neno linasema kuhusiana nao. Neno linasema walishapangiwa kushindwa, walishapangiwa kushindwa. Tamka kweli kuhusiana na kushindwa kwao. Tangaza kwamba katikati ya ajenda zao mbovu hawapati nafasi, hawapati maendeleo, hawafanikiwi katika kuliangusha kanisa na watu wa Mungu. Aliye mkuu zaidi anaishi ndani yetu. Kwa hiyo njama ovu za shetani na makundi yake ya uovu zimeshapangiwa kunyauka na kuangamia, wakati sisi kanisa tunatembea katika ushindi. Haleluya.
Haleluya.
Kumbuka kwamba katika nyakati hizi za kanisa, Mungu hajatunuku mamlaka ya kuitawala dunia juu ya muundo wowote wa kiserikali, kikundi au watu binafsi. Ni yale tu sisi kanisa tutakayoruhusu yatakayotimia. Kazi na wajibu wetu ni kuyaleta mapenzi ya Baba, mapenzi yake Baba. Kwa hiyo katika maombi na kwa maneno yako sababisha na timiza mapenzi ya Baba hapa duniani. Moja kwa moja nitakwenda kusoma hii sala. Baba mpendwa, wewe tu fuata baada yangu mimi. Baba mpendwa, haki yako na amani yako vinatawala katika mataifa ya ulimwengu leo. Wema wako Unasikika, unaonekana na kuleta mguso kwa watu wote. Kwa maana dunia imejaa wema wako. Matendo yote ya adui yamezuiliwa na watu wenye akili potofu hawataweza kusonga mbele zaidi. Tunatawala kwa njia ya Kristo katika dunia yote. Haki yake inaifunika mioyo yetu. Amina. Haleluya. Tutaonana tena wiki inayo.